Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru. Asante kutukirimia siku nzuri ya Alhamisi ya leo, siku yetu ya 32 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya siku 40 ambayo Bwana umeendelea kuwa pamoja nasi, umeendelea kututia moyo, umeendelea kutushika mkono, nasi tuna kila sababu ya kukutukuza na kulihimidi jina lako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana Bwana wangu na Mungu wangu kwa jinsi ambavyo umetujalia neema ya kuendelea kupiga hatua, na ninakushukuru sana kwa ajili ya ulinzi wako usiku wa leo. Nakushukuru Bwana kwa kutupa neema ya kuwa hivi tulivyo. Nakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye umetupa nafasi ya wokovu nyingine leo. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukanene nasi neno lako la kinabii, tufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko, na Bwana ukanene nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Leo tunapoenda kutembea kwenye siku yetu ya 32 ya mfululizo wa maombi yetu haya, tunaiona neema ya Mungu ya kipekee mno. Tunauona uaminifu wa Mungu wa kipekee mno. Sina lugha nzuri ya kumshukuru Mungu, lakini binafsi ninaona neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Ninauona ukuu wa Mungu usiokuwa wa kawaida ambao umetuneemesha leo na kuwa hivi tulivyo. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hili. Lakini siku ya leo ningetamani uungane pamoja nami, mpendwa mwana wa Mungu, leo kwenye siku yetu ya 32 tukamsihi Mungu atusaidie kujua nyakati, alama za nyakati tunazoziishi. Ningetamani tukaungane pamoja tukamwambie Mungu atusaidie kujua alama za nyakati za kujiliwa kwetu, tuweze kutambua nyakati zetu za kujiliwa, tutambue vizuri nyakati zetu. Nafikiri mhubiri Mfalme Suleiman anasema kwenye kila jambo kuna majira na nyakati. Ni jambo jema kabisa. Tusipojua majira yetu tunayoyaishi, tunaweza tukapishana na baraka zetu kwa kiwango ambacho hatuwezi tukasimulia vizuri. Na mimi ninatamani tukajifunze jambo hili, lakini pia tukaombe Mungu akaweze kutusaidia. Nafikiri itatusaidia sana. Na wewe unakumbuka tumekuwa tukiomba Mungu kwamba kimsingi tumekuwa na maombi mawili makuu katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya siku 40. Ombi letu la kwanza tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi ambayo tumeyatenda katika mwaka huu. Lakini pili, tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa neema yake ambayo imetembea pamoja nasi katika mwaka huu. Tatu, tumekuwa kila siku hatukosi ombi maalum la kutembea nalo katika siku.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusaidia siku kwa siku. Alhamisi ya leo, siku yetu ya 32, nilitaka tubebe ombi hili mpendwa mwana wa Mungu, tukamsihi Mungu kwamba atusaidie kujua alama za majira na nyakati tulizo nazo. Mungu atusaidie kujua alama za majira na nyakati tulizo nazo. Kitabu cha Luka sura 19, tasoma kidogo kuanzia mstari wa 39 mpaka 40. Anasema, baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Hawa wanafunzi walikuwa wanamshangilia Bwana Yesu alivyokuwa ameingia kwenye jiji la Yerusalemu, na walivyokuwa wanamshangilia, Mayahudi akakasirika na yakamwambia Mwalimu, Mafarisayo akakasirika, akamwambia Mwalimu, wakanye wanafunzi wako wasiendelee kukusifu. Yesu akajibu akamwambia, mstari wa 40, akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Alipofika karibu, aliuona mji wa Yerusalemu akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hili ndo ombi la msingi ambalo mpendwa mwana Mungu nataka tulibebe siku yetu ya 32 ya mfululizo wa maombi yetu. Tukamsihi Mungu atusaidie kujua alama za nyakati katika kumtumikia Mungu haya majira tulionayo. Yerusalemu ulikuwa ni mji ambao umekuwa na historia ya kuua manabii. Imekuwa na historia ya kuua manabii. Na moja ya kitu ambacho Bwana Yesu alipofika kwenye ule mji aliulilia sana. Aliulilia kwa sababu alijiona pia na yeye namna anavyoenda kuteswa, kusulubiwa na kuuawa. Akaulilia mji wa Yerusalemu. Akasema, laiti ungejua ya kupasayo amani. Laiti, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Penda mwana Mungu, sitamani hata kidogo kwamba yawepo mambo ambayo yamefichwa mbele ya macho yetu katika mwaka 2023, kama Bwana atatupa neema kwenda kuishi. Sitamani kuona mambo yawe yamefichwa machoni petu. Ninatamani kuona mambo yakiwa wazi machoni petu. Natamani kuona kila kitu kikiwa wazi. Tuzijue nyakati hizi tunazoziishi, tujue majira haya tunayoyaishi. Tukiweza kuyajua, Mungu anaweza akasema nasi vizuri sana. Hili ni ombi langu mpendwa mwana Mungu, Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia. Mathayo sura ya 16 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4, neno la Mungu linasema, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, Mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa isipokuwa ishara ya Yona. Akawacha akaenda zake. Mpendwa mwana wa Mungu, tunaona Bwana Yesu akiwazodoa Mafarisayo na Masadukayo kwa jinsi ambavyo hawakuweza kuyajua majira na nyakati ya kiroho. Lakini kuna majira na nyakati ya kimwili walikuwa na ujuzi kweli kweli. Walikuwa na ujuzi, na inawezekana hata leo kuna baadhi yetu tunaweza tukawa na ujuzi wa mambo mengi tu ya mambo ya kimwili, lakini hatuna ujuzi wa mambo ya kiroho. Nisingetamani Mungu atupe neema ya kuishi mwaka 2023 halafu tushindwe kujua majira na nyakati mbalimbali ambazo anaturuhusu tukaweze kuishi kwazo. Sifahamu kama inaweza ikawa hivyo kwetu. Itatupa wakati mgumu sana kama tutaenda kuishi kwenye mazingira ya namna hiyo, kwamba tusiweze kujua majira na nyakati ambazo Mungu anatupa kuishi. Nafikiri ni ombi zuri hili kuliomba mbele za Mungu kwamba Bwana atusaidie kujua alama za nyakati tunazoziishi na nini tunapaswa kukifanya kwenye maisha yetu. Muhimu sana hili jambo. Muhimu sana mpendwa mwana wa Mungu, kama tutabeba ombi hili, tumwambie Mungu tusaidie kujua majira ya kujiriwa kwetu. Majira ya kujiriwa kwa lugha nyepesi kabisa ni majira ya Mungu kututembelea. Ni majira ya Mungu kututembelea. Utamani kutembelewa na Mungu mwaka 2023 mpendwa? Basi hili likawe ombi letu kama unatamani. Hili likawe ombi letu. Tukamwambie Mungu 2023 yakawe ni majira yetu ya kujiliwa. Mungu akakujilia ofisini kwako. Mungu akakujilia kwenye ndoa yako. Mungu akakujalie kwenye utumishi wako. Mungu akujilie mpendwa. Roho Mtakatifu akujilie. Hili ndio ombi langu mbele za Mungu. Tukalibebe ombi hili, tutaweza kumwona Bwana. Baba, ninakushukuru sana. Rehema na neema zina wewe Mungu wetu. Na utukuzwe Mungu unayefanya mambo makubwa na ajabu kuliko ambayo tunakuomba, wala yale ambayo tunayawaza kwa vinywa vyetu, wala mawazo yetu, wala mioyo yetu. Nakusihi Roho Mtakatifu, kwa neema yako, karibu ukatusaidie leo tena Alhamisi, siku yetu ya 32 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Baba, tunakualika ukatusaidie, ukatuongoze, ukatutie nguvu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda kututumia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu ongezea sasa maombi yako katika sehemu ya ombi hili. Twende Roho Mtakatifu akatujalia neema ya kupiga hatua. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.